Naam, karibu sana mtazamaji, ni wasaa ambao tunakwenda kutamatisha, japo ndani kumeshatamatishwa tukio zima la siku ya leo, na hapa niko na mmoja ya mwanahabari kutoka katika kitivo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino. Atakwenda kuzungumza, je, kutokana na tamati ya siku ya leo ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, yeye anazungumziaje tamati na ni kipi ambacho amekipata kutoka kwa ndani? La kwanza, jitambulishe kwa mtazamaji aweze kufahamu ni nani na unasoma mwaka wangapi katika kitivo chako.
Kwa jina mimi naitwa Sabrina Moshi, nasoma Bachelor of Arts in Mass Communication mwaka wa pili. Siku ya leo ama katika mdahalo huu wa kuhusu masuala ya uhuru kwa vyombo vya habari, ambako tuliona kwamba dhamira kuu ama theme ya leo ilikuwa inahusu mazingira, yaani kwamba jinsi waandishi wa habari wanaripoti ama wanatoa taarifa habari zinazohusu masuala ya mazingira. Kwa hiyo mimi kikubwa nilichojifunza hapa ni kwamba sisi kama waandishi wa habari tunaochipukia ama tunaoibukia tunapaswa kuripoti kuhusu habari za mazingira, kwa sababu sasa hivi mazingira ni issue ambayo imeonekana iko juu sana, na duniani inatokea zile environmental crisis kama issue za impacts, negative impacts of climate change. Kwa hiyo kupitia hivyo sisi kama waandishi wa habari ambao tunakuja tunapaswa ku emphasize ourselves zaidi za zaidi kuripoti habari zinazohusu masuala ya mazingira.
Okay, mtazamaji umetoka kumsikia mwanadada akizungumzia namna ambavyo amefaidika na mafunzo ya leo na tamati ya leo ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni. Na sasa niko na mwanakaka hapa, yeye atajitambulisha ni nani na yuko mwaka wangapi katika kitivo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Habari yako?
Salama kabisa.
Karibu sana.
Shukrani. Mimi naitwa Ismail G. Asbet, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili kama ulivyozungumza Mascom. Upande wangu mimi kwenye hii event ya leo, kubwa zaidi nilichojifunza ni kwamba tunapaswa kuwa waandishi ambao ni wa kipekee. Kwa maana gani? Kwamba tutakapokuwa tunaandika habari zetu, basi tuandike habari za mazingira ambazo zitakuwa na tija kwa walaji, kwa sababu unapokuwa unaandika kitu uhakikishe kwamba walaji wako wanakipokea katika maana nzuri na watakielewa, kwamba uandike habari ambazo zitakuwa na lengo la kujenga zaidi kwenye jamii. Kwa hivyo sisi kama waandishi tumetoka na hicho kitu kwamba tunapaswa kuandika habari za mazingira ambazo zitasababisha jamii iweze kuelimika na ijue ipi faida kwenye upande wa mazingira na ipi ni hasara kuweza kuepukana nayo. Lakini kingine ambacho tumeona ni changamoto kwenye hii tukio la leo ni kwamba licha ya kwamba tunaandika hizo habari, lakini changamoto ambazo tunakutana nazo ni kwenye upande wa sera. Sera zimekuwa zinakinzana kwa namna moja ama nyingine, na imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu jamii ama serikali inatambua kwamba kwa kukata miti kuna haribu mazingira na hivyo kupelekea mabadiliko ya tabia ya nchi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu
Ukitokana na hilo lakini pia unakwenda kuwa balozi ambaye ni mwandishi wa habari ambaye unapaswa kutoa kitu kwa jamii yako ama kwa taifa kwa ujumla. Ni kipi ambacho unalenga kuipa jamii kwamba ifahamu, je, ukataji wa miti ama je, sera zetu ni kwa namna gani ambavyo mwananchi atasimama wapi katika hivi vitu viwili?
Mwananchi anachotakiwa kufanya hapo ni kwamba ahakikishe anazisimamia hizi sera, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba sera inatekelezwa. Lakini cha pili ni kuihoji serikali kwamba sawa, sisi mmetupatia hizi sera, je, mtahakikisha vipi sasa hawa wananchi wa kawaida ambao wanategemea kama nilivyozungumza uuzaji wa mkaa kuweza kujipatia kipato chao cha kila siku, wanabadilisha hii biashara na kwenda kwenye biashara nyingine. Nadhani hapo ndo swala la msingi ambalo pia wananchi wanapaswa kuihoji serikali, na hawa wafanyabiashara wadogo pia wanapaswa kuihoji serikali kwamba sawa, mmetuambia kwamba hatupaswi kukata miti, lakini way forward ni ipi kuhakikisha kwamba tunaweza kupata kipato chetu cha kila siku.
Basi nikushukuru sana, asante sana.
Shukrani.
Na mtazamaji, huyu ni mmoja ya wanahabari kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino na katika kitivo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Mimi toka mwanzo mpaka hii tamati ni Uswege Mwaka, ila tu nikwambie kwamba mazingira tunapaswa sana kuyalinda, lakini pia kama alivyotoka kuzungumza hapa ndugu Ismail ni kwamba mimi na wewe tunapaswa kuyatunza mazingira, lakini pia kufata sera za serikali. Tuwe makini katika kuyatunza mazingira. Kila laheri na Mungu akubariki sana.